Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika mwendelezo wa siasa katika taifa la Kenya. Kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Naomba tumsikize kwa sababu haya yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Anapokiri yeye mwenyewe nusura ampige Rais William Ruto kofi Ikulu. Tusikize.
Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ati huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili. Alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga. Sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, ilibakia kidogo nichape kofi.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, alikuwa anazungumza siku ya Jumatatu walipokuwa na mkutano wa kisiasa katika eneo la Nyamakima katika kaunti ya Nairobi. Nataka tuchanganue matamshi haya yanamaanisha nini, kwa sababu yeye anakiri yeye mwenyewe kwamba alikuwa anamtazama na kumwangalia macho kwa macho Rais William Ruto na angemruhusu kwenda kinyume na matarajio ya Wakenya haswa kwa kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Lakini naomba kuuliza swali kabla nizame kwa undani. Je, Rigathi Gachagua angewania kiti cha urais ungempigia kura? Utaniandikia hapa chini ndio au la. Rigathi Gachagua angewania kiti cha urais ungempigia kura? La ama ndio? Niandikie katika sehemu ya maoni ili nikaweze kujua ikiwa angepigiwa kura ama hangepigiwa. Na kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa huja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the sentiments of Rigathi Gachagua politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1, anamdhalilisha naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki anaposema yeye alikuwa mwanaume kamili wa kumtazama William Ruto macho kwa macho. Ni kumaanisha ya kwamba naibu rais ambaye yuko sasa hivi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki hawezi kumrekebisha, hawezi kumkanya, hawezi kukataa chochote kile ambacho anaambiwa na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto, ila tu ni kusema yesa, yesa, yesa. Tusikize what he said, Rigathi Gachagua.
Wakapewa pesa wanifukuze, wakawekewa naibu wa rais robot. Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano, yes sir, bure. Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye?
Umesikiza vile yeye mwenyewe amezungumza, kumaanisha hamtambui naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki, na kulingana na matamshi yake Kindiki hawezi kuleta mabadiliko yoyote na hawezi fanya chochote pasipo ambiwa na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Point number 2, matamshi ya Rigathi Gachagua inamaanisha nini? Political revenge, yaani kulipiza kisasi. Vile aliweza kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia baada ya kuchaguliwa na Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Sasa anatumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kwa hivyo anatumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba Ruto hawezi kuchaguliwa ila tu kulipiza kisasi kisiasa, vile aliweza kumng'oa mamlakani naye aweze kung'olewa pasipoenda miaka 10, vile walikuwa wameaidiana wao wawili kwamba wataenda pamoja kwa miaka 10 ili naye aweze kumkabidhi mantle ya uongozi kama rais katika uchaguzi wa mwaka 2032, ahadi ambayo iliweza kuvunjwa baada ya mswada wa kumng'oa mamlakani Kupelekwa katika bunge la kitaifa na ukapitishwa, ambao uliweza kufikishwa pale na mbunge Mutuse, kisha baadaye ukapelekwa katika bunge la seneti na shughuli hizo zikaweza kufanikishwa kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Ndio maana anapokuwa katika mikutano mingi anasema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
What do you think? Rigathi Gachagua angewania kiti cha urais, ungempigia kura? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.